Klabu ya Yanga itakabidhiwa kombe la 30 tarehe 25 Mei 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mujibu wa bodi ya ligi na shirikisho la mpira barani Tanzania TFF. Lakini licha ya kukabidhiwa kombe hilo, wadau na viongozi wa Yanga wameahidi kwamba kombe hilo litaning'inizwa juu ya helikopta na kupitishwa mitaa tofauti tofauti na kutembezwa na chopa juu, huku wakitembeza mitaa tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Lakini ukiachana hiyo, kwenye sherehe hizo za ubingwa wa miaka 30 ambazo zitafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye sherehe hizo ili kunogesha sherehe za ubingwa huo, huku asubuhi ikianzwa na kunywa kwa supu kwanza, wakati ikisubiriwa baadaye mtanange ambao utakuonyesha Yanga na Tabora United, huku wasanii ambao watakiwasha kwenye stage ya kunogesha ubingwa huo ni pamoja na Harmonize. Harmonize yeye ni mshabiki kabisa wa klabu ya Yanga, hivyo atanogesha sherehe hizo. Lakini mtu mwingine ambaye ni shabiki ni Marioo. Msanii mwingine ambaye atakiwasha kwenye sherehe hizo ni Sajay, na mwingine Dulla Makabila, mwingine ni Fobi Sholo Mwamba, Mbogo MC na Chops Queens, ambao wote hao watakiwasha kwenye sherehe hizo ambazo zitategemewa kuanza siku hiyo mapema kabisa, huku wanachama na wadau wakisisitizwa kuweza kujitokeza mapema zaidi ili kuweza kunogesha sherehe hizo ambazo zitafana zaidi baada ya kuweka historia hiyo, baada ya kuchukua ubingwa huku wakiwa wana mechi tatu mkononi na kufanya kuwa ni klabu ambayo ni bingwa mara 30 na kuandika historia hiyo kwenye ligi ya Tanzania na kuifanya kwamba ni klabu ambayo imechukua mara nyingi zaidi tofauti na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Hivi ndivyo ambavyo Yanga itatembeza kombe hilo kwa kupitia helikopta almaarufu kama chopa.